Shikilia kamba yake Jalali.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado ndugu zanguni, tuendelea kutoa fadhila wa siku ya mwanzo, siku 10 ya mwanzo mwezi wa Dhulhijja. Hapa tunaongea utukufu wa siku ya Arafa. Arafa, ulamau tarikh wa tafsiri umetoa kwa nini imeitwa Arafa, ni wametoa kila moja ni tafsiri yake, lakini wote inaenda kitu moja. Arafa maana yake kujua, maana yake. Wengine wanasema ulama, Adam wa Hawa alayhi salam, baba yetu Adam, mama yetu Hawa alayhi salam, baada Allah kumshusha katika mbinguni au kumshusha kutoka juu, wamekutana tena Arafa hapa, wamejuana, kumeitwa kwa jivi. Umesema umeshuka juu, umerekebisha kushuka mbinguni na maana nyingine. Maana mimi nakubali kauli sahih, baba yetu Adam na Hawa hawajaishi mbinguni, lakini umeishi katika sehemu, katika ardhi iko juu kabisa. Hii darasa nyingine tutatoa siku nyingine inshallah. Na pepo ametoa Allah Taala Adam, baba yetu Adam na Hawa alayhi salam, sio pepo sisi tunaingia siku kiyama, ni pepo special hii. Hii darasa tunatoa siku nyingine inshallah, sio mahala pake hapa. Almuhim, na ingine nasema Arafa, wameita Arafa ni wakati alhujaji wanasimama kule Arafa, kila mmoja anakiri dhambi yake amemfanyia Mungu hapa, anaomba msamaha, yani ya'tarif bidhunubihi wa taksirihi ila akhirih. Wengine anasema Jibril alayhi salam wakati anamfundisha Nabii Ibrahim, hapa fanya hapa, hapa biga shetani, hapa simama. Wakati Jibril anamfundisha Nabii Ibrahim alayhi salam jinsi ya kufanya haji au kutekeleza ibada ya haji, Nabii Ibrahim alikuwa araftu, nimeelewa, nimeelewa, ilikuwa anamfundisha hapa mita Arafa kwa ajili. Kauli nyingine wanasema Arafa ni yani sehemu watu wanajuana kutoka mbali mbali, katika nchi mbali mbali wanajuana wote, maana yake sahihi, haigongani kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fadhila wa siku ya Arafa, innahu yawmun akmala Allahu bihi ad-din wa atam bihi an-ni'ma, siku ambayo Allah amekamilisha dini na neema kwa Waislamu ametimia yeye subhanahu wa ta'ala. Imeshuka aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika aya katika Qur'ani ya hukum, sio aya kabisa ya kutoa hukum ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni mwisho ya aya ayatul ahkam, hii aya ya mwisho kabisa, na Allah sema, Allah dini nimekamilisha na nimetimia mimi neema kwenu. Ilikuwa siku ya Arafa, Mtume amesimama katika uwanja wa Arafa, na amekuja Myahudi moja kamwambia Umar al-Khattab, wallahi sisi aya hii kama itushuka kwetu sisi Wayahudi ilikuwa tunafanya siku yake ni siku ya sherehe, siku kuu. Maanake aya hii dini yenu Allah amekamilisha, aya ni nzito sana, mbona nyinyi hufanyi hivi? Umar akasema sisi tushafanya hivi, aya hii imeshuka siku ya Ijumaa na Mtume yuko katika siku ya Arafa, na Jumaa na Arafa sisi siku kuu kwetu. Sasa nakusudi aya hii ahkam, lakini aya ya mwisho imeshuka ni wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Fadhila wa Arafa, ndugu zangu Waislamu, hakuna siku Allah anamaacha watu huru kutoka moto kuliko siku Arafa. Kama imekuja hadithi kwa Mtume saa sallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Na Allah kama sema hapa mwanzo, hujavunia kwa Allah kwa watu wako, kufakhirisha kwa watu wako Arafa, imekuja kwa ajili yeye kutafuta ridha yake. Katika fadhila siku Arafa, ndugu zangu Waislamu, shaitani siku Arafa itakuwa ndogo sana. Maana yake kwa nini kuwa ndogo? Shaitani ni adui yetu, na Allah anasema shaitani ni adui, fatakhiduhu aduwa, adui yenu lazima uko na tahadhari, na wewe umweke ni adui yako. Na shaitani mara nyingi ana njia ya kupoteza watu. Njia gani? Kwa haraka. Mungu anasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, usifate ile blame shetani. Ana blame zaidi ya moja, sio khatwa, khutuwat. Anakuja kwa hivi, ameshinda, anakuja nyingine. Na washekhe watamfuata katika dini, kutetea dini ya Allah, kuweka mambo sawa. Kumbe wanalibana kisasi tu, Ni hikdi wala sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabi'u khutuwati shaitan. Maana shetani kama atakuvumilia Shaabani hivi moja kwa moja ameshinda, anatafuta njia nyingine, anakufuata kwa dini bale bale kwa dini. Mpaka Ibn Abbas anasema wallahi hiqd ni hasad kwa ulama ni zaidi kuliko beberu mbili katika zizi moja. Wanatumia dini, wako wengine wanaongea dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala na uchungu, mimi nakusudia, lakini mimi nakusudia wengine wanachukiana tu, wanatumia ile ku njia ambaye kumshusha ndugu yako au kumfadhihisha. Watu wamgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani kwa nini siku hii, siku Arafa inaonekana mdogo sana? Liana siku hii Allah watu anamsamehe watu. Yeye hataki watu Allah amsamehe, hataka watu wote waingie moto. Imana katika aya nyingine Mungu anasema shetani siku kiyama anatoa khutba katika Jahannam, anahutubu kabisa. Wakati wewe watu wafasi umemfuata, ndugu zangu Waislamu, kwa dhulm, watakubali na wewe kwamba mimi nani kwambia nifuate mimi? Wabarazu lillahi jamia fayaqulu adh-du'afa'u alladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabi llahi min shay. Ndugu Waislamu, sasa sisi tukufuatia nyinyi duniani, mtaka adhabu leo tukinge nyinyi. Akasema sisi hatuwezi kukinga, sisi mwenyewe hali yetu mbaya. Hapa shetani anasimama anasema waqala shaitan lama qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum musrikhi inni kafartu ma ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Anasema mimi ni bali na nyinyi, mimi nakwambia nishirikisheni na mimi. Mimi siko bana. Mimi na bari, nani nakwambia nifuate mimi? Watu wengine leo wanafuata shetani kwa matamanio, kufanya shirki, kufanya nini? Aogope Mungu. Shetani kesho siku kiyama ataruka futi 2000 ataruka kwako. Anasema mimi sihusiki bana. Na katika aya nyingine Mungu anasema wa idha tahajjuna fi an-nar fa yaqulu ad-du'afa alladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna nasiban min an-nar. Alladhina istakbaru wanasema law hadana Allahu lahadaynakum au inna kullun fiha inna Allah qad hakama baina al-ibad. Hapa sasa watu mfuata watu duniani kwa dhulma, kwa batil, wanaelekea kumwomba malaika wanasimamia moto. Waqala alladhina istud'ifu li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawm al-'adhab qalu awalam takun ta'tikum rusulukum bil bayyinati qalu bala qalu fad'u wa ma du'a'u al-kafirina illa fi dalal. Tuombe Mungu atukhafifishe siku moja adhabu jahannam. Malaika anambia kwa nini message ya Allah hajafika kwenu? Dini ya Allah nyinyi hujajua, tumejua. Shauri ni kaeni hapa. Zanguni Waislamu, tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shetani siku Arafa itakuwa ndogo sana kama siku Badr. Allah ameshusha malaika kumlinda, kumtetea wasahaba, alikuwa mdogo sana akakimbia, na siku Arafa itakuwa mdogo sana. Na yeyote kama ataka abate, yani Allah siku Arafa ambe uhuru kutoka moto, ndakiwa siku ya Arafa akithirishe ibada, afunge kama mtu ana uwezo kufunga. Kwani Mtume anasema yaumu Arafa ina Allah anakusamehe, inafuta dhambi yako ya miaka mbili, miaka imeenda na miaka inakuja, na hapo nakusudi dhambi ndogo ndogo. Vile vile msamehe ndugu zako wamekudhulumu, msamehe, acha kibri. Kibri ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu hadith qudsi anasema al-kibriya'u ridai wal-'azamatu izari faman naza'ahuma fihima adkhaltuhuma nari. Ni utukufu na kibri cha Mungu ni yangu mimi, sifa zangu. Na yeyote achukua sifa zangu ataingia motoni. Ndugu zangu Waislamu, tusamehe ndugu zenu ile wewe Mungu akusamehe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haj yawm Arafa katoa khutba ndefu sana, lakini anasema inni taraktum, nimekuacheni Waislamu kitu mbili, kama baada yangu kufa mimi umeshika, huwezi kupotea nyinyi Waislamu. Kasema kitabu Allah wa sunnati, nimekuacheni kitabu ya Allah na sunnata zangu. Takiwa Muislamu leo afuate kitabu ya Allah na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wema umetangulia, na ulama zetu wako wazi, kila kitu kwa wazi, lakini mtu afuate kitabu ya Allah na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wema umetangulia, afuate njia yao, atafaulu kabisa. Kama Mungu anasema wa shaqiqa ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nusli jahannam wa sa'at masira. Yeyote amekhalifu Mtume sallam na ameenda njia ambayo sio njia muumini wa mwanzo umepita, lazima tupite kule njia. Ni hivi ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wake. Vile vile na Mtume akasema la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, usirudi baada yangu mimi kufar, unauana nyinyi kwa nini? Kuwana haji, kupigana haji mpaka sisi matusi maneno yanaanza. Mtume amekataa sallallahu alaihi wasallam, na anasema Muislamu ni anna kulli muslim almuslim akhu almuslim wala yahillu limri'in an min mali akhihi illa ma a'tahu min tibi nafsin wala tadhlimu wala tadhlimu. Mtume asema usidhulumiani, wala tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'd. Haram kwako Muislamu ndugu yangu wewe ule mali ya wali ndugu yako kwa dhulma ni haram, kumchafua ndugu yako kwa aibu ni haram, hata kama anayo dosari mstiri, na wewe Allah mstiri, mpe nasaha kwa hikma. Vile vile ndugu zangu Waislamu, siku Arafa siku ya kukithirisha dua. Kumbuka kabisa watu ambao wameingia pango, watu watatu, imekuja jiwe imeziba, umeshindwa kutoka. Kila mmoja ametumia katawassul katika amali salih ambaye ametanguliza. Mmoja akasema mimi ilikuwa yeye yani anamtii wazazi wake, mamake sana wazazi wake, ile imeondoka. Mwingine akasema Mungu, siku moja imekuja mwanamke ana fitna sana na sura nzuri mno, aniite mimi nifanye zinaa, nimekataa. Sasa kila mmoja katika hao ametawasa katika amali yeye amefanya. Ya tatu anasema yuko mtu kama acha kwake mbuzi chache, amepotea jamaa, bado kupotea mbuzi hii imezaliana mpaka kuwa uko wengi kabisa. Siku amekuja anasema hii mbuzi yako na hii imezaa, hajamdhulumu. Sasa hii amali salih wao wamefanya tawassul hawa watu, na Allah amemtoa katika ile pango ile. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.